Ng'ang'ania afu na lenyewe ni zito lile lijoka. Mwisho wa siku bibi ndo kuja zile kelele purukushani. Nini? We umekuaje tena? Mwisho wa siku bana bibi kweli bibi kufanya mambo yake mandumbweka, kufanya mandumbweka bibi kweli.
Eh.
Mimi mwisho wa siku lijoka lile likaa kweli kitu kimetoka ne, nikabidi nikae standard tena, mtu kuvaa nguo zangu nikakaa standard. Inamaanisha hapo sasa bibi ndo kuanza sasa kunaambia bana sasa hapa maelekezo yako yataenda kuwa sawa sasa.
Mm. Eh. Mm.
Sasa cha kufanya kinachofuatia sasa.
Mm. Sasa bibi alikwambia lala na huyo nyoka ndani. Hakukwambia ushiriki tendo la ndoa.
Hakunambia nishiriki tendo la ndoa. Hilo tendo la ndoa ni ile nani, yani tuseme ni tamaa zangu za kuona mtoto wa Kiarabu.
Eh. Ah, ah.
Sasa nimeona nyoka tena imegeuka, hayupo nyoka, nikaona mtoto wa Kiarabu nikajua labda bibi ndo amenisevia mtoto wa Kiarabu ndo nishiriki naye na nini, labda ndo kupata nini, kupata yale mapesa mengi.
Eh. Ah.
Na maana sikuelewa yani sasa.
Kwa hiyo ukajichanganya mwenyewe yani.
Nikajichanganya mimi mwenyewe mwisho wa siku kusex tena na binti wa Kiarabu, kumbe ni joka lile lile tena ndo na sex nalo.
Mm. Kwa hiyo ukawa umeharibu utaratibu wa bibi.
Kwa hiyo nikaa tena amna sasa sikuharibu utaratibu kwa sababu yani mimi niliona nimeharibu utaratibu.
Eh. Eh.
Lakini bibi yeye katika bibi alisema inamaanisha sikuharibu utaratibu. Na maana ndio ilikuwa inatakiwa yeye hivyo yani.
Aha. Ah. Eh, sawa. Eh, baada hapo.
Baada ya hapo sasa ikabidi sasa bana bibi anaambie bana kijana wangu sasa uko sawa, cha kufanya njoo ndani huku nikufanyie maelekezo sasa uende ukajitafutie.
Mm. Eh.
Na bibi ikabidi aje anichanje, akanichanja mikononi, akanichanja miguuni, chanja katika utosi, akanichanja katika ulimi wangu na katika kifua changu hapo.
Eh. Mm. Sawa.
Kote alipomaliza kunichanja, ananiambia sasa nakuomba uende na utafanikiwa kupata pesa. Kuomba uende na uwe na imani na umuombe na Mungu pia.
Eh.
Kaambia basi sawa, mimi nikaa nimeondoka. Na masharti aliyonipa aliniambia unapokwenda huko kwani huko unapokwenda huko mnapofanyia kazi katika uchimbaji wenu mdogo mdogo unakuwa mna nani, mna kempu zenu mnalala wangapi wangapi?
Eh.
Mimi nikamwambia na kempu kule tunalala wawili wawili, watatu watatu, sometimes hata wanne.
Mm.
Kanambia sasa wewe ilikuwa inatakiwa upate nafasi ambayo utalala wewe mwenyewe tu peke yako, yani wewe mwenyewe peke yangu yani.
Peke yako. Eh, eh.
Kaona basi sawa.
Alikwambia ni kwa nini?
Aliniambia hiyo ndo masharti na kunambia ni kwa na nini nani kina hamna kitu chochote, yani niambia tu ndio iwe hivyo.
Ah.
Sasa sikujua kwa sababu masharti ya mganga lazima wazingatie.
Sawa.
Nikaa nimeenda kweli katika kufika huko sawa, nikakoma koma, nikaa natafuta gap la kulala mimi mwenyewe, lakini nakuwa nakosekana kwa sababu kweli ni mbanano pia, alafu na mambo yenyewe hayajawa sawa, ndo nimeenda na ndo naanza au bana.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku kuna huku kweli zile dawa zikawa zinanisaidia alizonichanja chanja, kweli nikaa nimepata kagepu ya kulala mimi mwenyewe. Nikaa nalala mwenyewe fresh. Siku ya kwanza nimelala lala mwenyewe, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne, ya tano ilikuwa ni siku ya Ijumaa.
Eh.
Mara nashangaa nimelala zangu ilikuwa saa 5, saa 6, saa 7 nilisikia upepo mmoja matata sana. Mitaa hapo ya usiku.
Usiku.
Mitaa kuna hicho sasa kiduku changu hicho cha majani chokuwa nimembonji.
Eh.
Mara huku na huku nikaa nimembonji tu, mara huku na huku nasikia kitu cha baridi.
Eh.
Kujigeuza nasikia kitu cha baridi. Da. Sasa nini tena? Nikazidi kuvuta kishuka changu, labda naona ka upepo ndo kameingia na nini, kwa sababu kuna upepo huko nje.
Eh.
Azidi kitu kinama, nasikia kugusa hivi naona kitu kizito kizito.
Eh.
Da. Nikasema sababu tunajua kule kijijini, kabidi tena niwashe kitu cha mshumaa bana. Washa mshumaa na nini, kucheki hivi naona joka. Da.
Eh.
Nikashtuka, mapigo ya moyo akaenda mbio sana, piga kelele. Kelele haitoki, piga kelele, piga, piga sana kelele kitindani.
Eh.
Da. Nikachoka, piga sana kelele, mwisho wapi? Ikabidi nitulie. Kutulia nimekaa, mara mwisho wa siku naona anabadilika anakuwa demu tena wa Kiarabu. Yule demu, nikakumbuka huyu demu ndio nilifanya naye mapenzi huyu demu huyu kule kwa bibi.
Eh, eh. Eh.
Ndo mwenyewe bana. Akaanza kuniambia ndo mimi. Na mimi ndo nilifanya na mimi mapenzi, nilibadilika kuwa nyoka.
Okay.
Na ulifunga ndoa na mimi toka siku hiyo, na mimi pia paka saizi mimi ni mke wako, na ndo maana nimekuja kukufuata huku.
Mm. Eh. Eh. Aha.
Sasa basi mimi ndo wa kufanya wewe upate hela ama usipate.
Mm.
Kwa hiyo natakiwa unisikilize mimi na unatakiwa uishi na mimi.
Sawa.
Da, basi poa, mimi nikakubali kwa sababu mimi sinatakiwa nipate hela.
Eh.
Nikakubali kukaa naye. Kwa hiyo yeye masharti yake alikuwa anakuja, Kila Ijumaa usiku ni saa 7, kama ni mchana ni saa 7. Na saa 7 kama mchana nakuwa niko kwenye hustling kule katika machimbo yangu, inabidi nirudi home. Najua nitamkuta tu.
Sawa.
Kwa hiyo nikabidi niishi naye. Kwa hiyo ndo maana yani yule alikuwa ni nyoka na pia ni binti wa Kiarabu anabadilika. Ikabidi niishi naye tu, nikubali masharti yake.
Okay. Ah.
Katika kuishi naye nimeishi naye, lakini sasa nakuwa napata hela ndogo ndogo tu hizi hizi, naishi naye napata hela ndogo. Sasa nisipate hela kubwa. Sasa nikaona huyu da, wewe nimfanyeje huyu bana, au nimkatae? Najiuliza sasa, kwa sababu unakaa na jini, basi liniletee mahela kushosha, yani mamilioni basi ya kushanta, hata mimi kweli niishi ile kweli Kinyamwezi, na mimi nivimbe, niseme kweli nimeaso katika kutafutaji bana, nimekuja nikapata jini kweli bana, limenifanyia mambo mazuri au sio bana? Kwa sababu sometimes unaweza kukaa hata uko idle kweli unashangaa na nini, dusko ile umepata, dusko zenyewe zipo tu, dusko yani ina maana wajini kama kawaida. Sometimes naweza nikaa nimeondoka au bana, nashangaa tu yani akili tu inanituma kurudi ndani kweli, kurudi magetoni nakuta limo limetulia, hela zipo, hela za kawaida zipo za kuvaa vizuri, kula vizuri, na matumizi ya kawaida zinapatikana, lakini hizi hela utajiri hamna.
Hela nyingi hamna.
Hela nyingi ile kabisa za kutosha hamna kabisa, mamilioni ulikuwa hamna. Nimeishi naye sana ule jini, kuishi naye da. Sasa akili nyingine kanituma.
Ah.
Huyu alikuwa anataka aishi na mimi kabisa hadi tuzae watoto na nini pia.
Okay.
Lakini da nikaona hamna. Kwa sababu bana, unajua kuishi na watu kama wale yanatakiwa nani? Kwanza hataki uwe na mwanamke mwingine, ni yeye mwenyewe. Na masharti yake ni kutimiza, kwanza hataki kunywa pombe, haitaki kuvuta sijui sigara, sijui kuvuta bangi wala nini. Yaani anatakiwa uwe smart, msafi nini, fanya mambo yako safi, rudi oga, kaa ndani kwako. Bana nikaishi naye maisha mazuri nini, tukaenda enda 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 hivyo. Basi hela napata ndogo tu. Sipati hela nyingi, napata hela ndogo. Ikabidi nipate nani, nichukue hatua kuona huyu inabidi nimkatae. Nitamkataaje sasa? Kumkataa nikaona sasa kwa sababu labda ili nikiuke masharti, yani nifanye masharti tu niishi tofauti tofauti, nikaanza kunywa kitungi. Na tungi wenyewe wapatanagi na matungi wale wala wapatani na kushi. Nikaa nakula zangu kushi, nakula na kitungi, kushi na kitungi, kushi na kitungi. Hapo baada ya miaka miwili yani sioni hela nyingi, naona hela kawaida tu. Kula sana kushi na kitungi, mwisho wa siku kweli na nyeri kaniona nimeanza kuwa ni mchafu. Sijui yeye anaonaga ni wanapokuwa wanakunywa pombe na wanavuta bangi na kuona wewe ni mchafu.
Ah.
Nikaanza kunikataa kweli, kunikataa na mimi mwenyewe ndio kujikataa, mwisho wa siku nikahama lile poli.
Ah, ukaondoka.
Nikaondoka nikaenda poli lingine sasa, huko katika utafutaji mwingine tena nini kwa kuhusiana nayo hayo madini, bado sijakata tamaa. Sasa kukimbia kwenda kile kijiji kingine, nikakutana na washikaji wangu tu kibao.
Yeah.
Sasa washikaji kibao tu, bado washikaji nikawa siwajui, hawanitambui na mimi pia, ila sasa kwa sababu mimi ni mwanaharakati na mtafutaji, kabidi pia, unajua mtafutaji siku zote lazima ujishushe sehemu bana, salamu kwanza, mambo vipi bana, safi za hapa, ili wanipokee vizuri, za hapa bana, nzuri bana, safi safi, poa bana, mimi ni mtu nimetoka zangu kijiji fulani bana, nimekuja huko katika utafutaji tu jamani.
Yeah. Yeah. Wakupokee. Yeah.
Basi poa mwanetu, sasa sisi tupo na sisi wenyewe ndo tunatafuta tafuta hivi.
Yeah.
Nikachukua mfumo wa kwao wanavyoishi.
Okay.
Shikaji wakanambia bana, hapa mzee, sisi tunavyoishi bana, huwa tunaenda zetu, kuna sehemu moja kuna pori fulani hivi, huwa ndio huwa tunaenda kuchimba chimba nini, chimba chimba madini, ila wachimbaji wadogo wadogo. Ila hata juzi bana, kuna washikaji pale bana, nani shimo lilititia, wakawa wamekufa washikaji kama 15 mpaka lijifunika, sijui waga udongo unarudi, kama amejifunika ameua watu kama 15 hivi.
Lilijifunika. Yeah.
Sasa mwanangu wakanambia da, sasa sisi hapa mpaka saizi hatuna nini, hatuna job, ila tupo tunakula kula visilesile ambazo kwa zimebakia. Da, kama basi poa mwanangu, mimi hapa nilikuwa naomba hifadhi nini, ningepata sehemu hata na mimi, kwa sababu hata kuwa nalala naamka asubuhi tunaenda kwenye hizo mishe zenu, kwa sababu na mimi ndo nimekuja katika utafutaji.
Yeah. Sawa.
Kanambia basi poa, haina mbaya ndugu yangu, tuko pamoja, poa poa. Mimi nilikuwa na stoko kidogo kama shilingi 50,000 hivi. Nikaona hii bana itanikizi mahitaji yangu katika harakati zangu. Akanambia basi poa mwanangu, fresh, tupo pamoja. Tukaendelea na kuwa nao pamoja fresh, ifika jioni tunaenda, sababu kula ni kwenda kula kwenye hivi nani hivi vigenge genge vya misosi, sababu kula na wa mama ntilie kwenye yani vioski hivi vya msosi.
Ah. Yeah.
Nilikuwa naenda kula msosi wa buku, ambao unakuta ugali dagaa au wali marage buku.
Sawa.
Nagonga hivyo hivyo, tunaendelea. Mwisho wa siku ile shimo, kwa sababu yale mashimo yakishaua, kumbe unamaanisha sasa, kumbe ndio ile mizimu inakuja inatema nini?
Yeah.
Inatema dhahabu.
Ah, inatoa mali.
Sasa ndio inatoa mali. Sasa baada ya kukaa
Yaani watu Kwa watu kufa ni kama imefanyika.
Yani ndagu, yani ile, yani wale majini nakuwa yani wale mashetani anakuwa amependa nini? Yanataka damu.
Ni mara zote watu wanaokufa katika migodi inakuwa vimefanyika hivyo vitu, au muda mwingine ni kawaida tu labda?
Yani hivyo vitu huwa vinafanyika ni kawaida sana, kwa sababu kuna migodi mingine pia huwa kuna majoka ndo anakula watu. Kuna migodi mingine watu lazima kwanza, migodi asilimia nyingi huwa lazima ititie, na inapotitia ndo ile mali zinatoka.
Ina hii ni kwa hii kwa mfano watu utaratibu wa kutoa hizo mali ni kibongobongo hii, kwa maana watu ambao hawana teknolojia au hata wazungu wanapokuja kuwekeza kwenye sehemu kama hizo kwa fedha nyingi na teknolojia kubwa, nao pia wanatoaga kweli hizo vitu?
Wenyewe umeona kama hii hapa, hii inakuwa ni wachimbaji wadogo wadogo ambao unakuta hii ni nje ya ule mtu kama unavyosema mine ile mgodi kabisa, ule mine ambao wanamiliki wazungu, ule ni tofauti na hii sisi wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu umeona ule mine ile inayomilikiwa kule, wenyewe wale wana kafara zao pia na wenyewe.
Haya. Ah, okay.
Wale na wenyewe pia umomo kazini, kwa sababu kuna mtu ndio wanaweza katika huo nani, kwa sababu wenyewe ndio wanachimba kwa mashine, kwa sababu na zabu zinatolewa kwa mashine hivyo, lakini hawa wanaofanya kazi humo mgodini ndani huwa kuna kafara zao wanafanyiwa na hao wazungu wanafanya kafara zao tu. Mtu anafanya kazi anakufa tu hata ghafla mule mule, kumbe ile dude limemnyonya damu.
Sawa.
Mtu anakauka tu anaanguka tu, shangaa tena anaangukia tu hata sehemu tena, bwana mashine sijui ilimfanyaje nini, vitu kama hivyo.
Ah, sawa.
Wenyewe nao wana kafara zao pia za design hiyo wazungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kila aina ya mgodi yote ambao kitu kinaitwa ambao una dhahabu yani madini, lazima kafara ziwepo.
Tena sasa umefika hapo kwa washikaji?
Nilipofika hapo bana, washikaji wangu nikanapiga piga nao sasa hivyo story fake, tunagonga siku kama ya tatu ya nne ya tano. Nikana jihifadhi hapo kwenye mageto. Mageto kule, si unajua geto za kule ni vyumba vya majani, nyumba za majani za nyasi.
Ndio ndio. Sio nyumba rasmi kubwa.
So nyumba eti kama hivi, si nyumba ya udongo si au nyumba ya tofali, si tofali choma, si msauzi, no. Ni nyumba tu yani hivi vya majani, vijumba viduku tunaita.
Ah, sawa.
Viduku vya majani tu na nini, ndo kama hivyo tulikuwa tuna stay stay na nini hivyo. Mwisho wa siku tukasema sasa bana, baada ulipita kama miezi miwili.
Sawa.
Tunakula tu hela nini kibishi, hakuna day work aina yote. Ndio wana wakasema sasa nini, wakachukua mazagazaga yao pale, mwenye moko ile nini, maelekezo yao nini, silaha za kazi, watu wakaingia vitani. Waingia vitani kweli, tukaaso tukaaso tukaaso, tukaenda tukapata hela ya kula, tukarudi tukatumia tumia mtaa na nini fresh zikaisha, tukaenda tena soli, kwa sababu shimo lilikuwa linatema kweli. Hivyo hivyo tunagonga tunagonga, baada kama yani inapatikana hela ya kula tu na mavazi na kujiachia, si unajua mabia manini, yani ndogo ndogo za starehe, mabia na warembo wazuri na nini.
Ndogo ndogo. Ah, warembo kule wanakuwepogo?
Warembo wanakuja kujiuza kule. Haya, kule unapata dusko mzee baba, yani una macheda kabisa, eti maokoto.
Ah.
Maokoto yapo kabisa, unoi kimetuna nini kibunda. Warembo nini wanakwambiaje? Yani pale maokoto yako kibunda chako ndo unang'oa mrembo. Amnaga uwe samboi wala saundi wala umevaa vizuri. Yani wewe uende umekula sijui gambo tumechafuka ulanzi nini, yani sijui uko nini, yani nini mradi nini?
Pesa iwepo.
Maokoto tu. Kwa hiyo mzee ndo hivyo kanapatikana.
Ah, kwa sasa kule nawe naona ulikuwa unanunua vipi moja moja?
Da, sasa kule si unajua tena mwanaume rijali mzee babu uko zako kitungi. Uko kitungi nini, maana lazima upate hamu ya mrembo. Bana shinga bana vipi hamna jamani mimi yani wewe kaka sio yenyewe wachimbaji bana hivi na hivi unasaundisha shilingi ngapi, labda shilingi 50,000 kula naye paka udubu, sometime laki kula naye paka udubu, sometime hata 50 anakwambia unamgonga tu anakula zake kona.
Sawa.
200,000 paka udubu. Sio unajua kule mna maokoto yapo, hauwezi ukabisha. Anaweza kwambia tumia 500,000 kulala na wewe.
Sawa.
Unachagua na wewe pisi ya kwenda.
Ah, sawa.
Hiyo onekane na umetuna sababu umeaso sana kufanya ni kufight money.
Ah, okay. Kuna neno umesema udubu. Udubu ni nini? Kulala mpaka udubu.
Kulala mpaka udubu, yani kulala mpaka asubuhi.
Ah, sawa.
Asubuhi na kulala udubu ile rukwili kwa mbora kali ile. Anakula zake kona, mwamba unabaki zako mageto. Ngora kuna guest za mbao hizi. Unajua guest ya mabanzi ya mabanzi. Mabanzi ya mbao mbao ni unakuta guest za hivyo. Mtu ndio hivyo na mbojina. Na wenyewe wanakuja kusakua mawe kule. Ndio kama hivyo ni kwa imepatikana hela kurelax tu, kurelax vitu kama hivyo.
Ah, sawa.
Mwisho wa siku mwamba tumeenda tena, sababu ilikuwa ndio hivyo hela, ujue hela bana ya mgodi, hela nyingi ya mchimbaji huwa inakula inaisha, anarudi tena shimoni. Unakula inaisha, unarudi tena shimoni. Sasa mwisho wa siku hiyo mimi naenda tena mara mwisho tukaenda sasa. Da, nikasema hapa mwanangu mimi nikipiga maokoto ya kibabe, Mungu akini bless, nende zangu tena mwanangu nikafanya hata maendeleo babu, nimechoka sana kutembea tembea, ni miaka mingi sana na asu katika madhahabu afu siotei ile kiukweli.
Ndio. Sawa. Okay, okay.
Nikasema poa, sio issue.
Kaenda kweli mwanangu, Mungu akabless bana, huku na huku, kuna huku, kuna huku mwanangu, tumekomaa mara bado niko shimoni kule down, tuko na wanangu tunaendeleza kukwangua maokoto mara huku na huku, naona mrembo mmoja mkali akanitokea, white mzuri mule mule. Da! Nikaba sasa mule mule ndani chini shimoni.
Humo chini mgodini. Okay.
Sasa mimi nikaa nimesha forget yale masharti ambayo ndakiwaga tuwe nayo ambapo tunaingia kule chini, bwana, huwa kuna majoka, huwa kuna mashetani anatokea. Nikaa nimejiforget sasa, sijui niligaflika akili tu. Sijamsua kumuongelesha ule demu, kumuongelesha na nini, kumsikilizia mara huku na huku, nikajikuta nimepotea naye ghafla. Sikujijua.
Alikuwa na muonekano gani? Huyo huyo.
Alikuwa ni mzuri, yani alikuwa ni mzuri, yani kama Mwarabu hivi, yani demu mzuri, yani ana sura fulani kwambia sijui ni malaika, yani ni mkali, na afu pia alikuwa ananukia uturi. Ghafla tu mule. Yani alingalisha, yani maana hata macho yangu design kama yani nilipoteza brain yani. Unajua kugafilika yani.
Okay.
Yani kama vile mtu unakuwa umezimia.
Sasa alivyokuja pale, alikuja akiwa yeye yuko busy na mambo yake au akiwa anakuangalia au alikuwa anafanya nini?
Yani yule alitokea, ujue kutokea ghafla. Ni kama vile una maana ukuona mtu labda unaweza kuwa una mishe zako umezubaa ukapigwa picha pap. Afu ukashangaa umeona mwanga tu, afu mtu kuangalia hivi mtu umuoni. Ila uliona mwanga tu ule.
Okay.
Au so bana, sasa ndo kama hivyo, yani alikuja ni ghafla tu pap. Huyu hapo. Da, ndo mimi ndo kushtuka na kubana kumuongelesha. Kumuongelesha nikaa nimepotea. Katika kupotea mzee sikujielewa, yani inamaanisha nilijikuta tu niko sehemu ambapo kuna watu wengi sana wa ajabu ajabu ambao siwaelewi.
Sawa. Sawa.
Da! Kumbe sasa ndo nikashangaa hapa tena wapi? Kumbukumbu inakuja kama hapa ndo nimerudi tena kule nilikuwaga kwa bibi. Kuna yale maelekezo tena kipindi kile tena, kani namaanisha niko kama sehemu ambayo namaanisha na kama zombie, yani miskule, yani namaanisha kule ni kama unavyosikia gambosh.
Sawa.
Watu kibao ni mara kati watu wana mishemche zao, yani ukicheki watu wana maana tofauti, watu hawaongei namaanisha. Watu unaambiwa sasa watu walikuwa ambao walikuwa wanaongea, inamaanisha wale walikuwa ndio hivyo wanaitwa miskule ambao walikuwa wameshakatwa na kiulimi hichi. Namaanisha hawaongei, wenyewe ni kimya kimya, bububu wanapiga makazi, wengine wanalima kule shambani, wengine huku usiku wanachochea na ni moto, wengine wanapika. Sasa ile chakula wanachopika pale, mimi katika kuona wangu na wasia wangu, kwa sababu mimi bado nilikuwa najitambua, sijawa ile kizombi zombi, niliona hizo kwa nyama za watu. Na sana nilikuwa naona vitoto vidogo vidogo hivi, mikono, miguu, na maana ndo wanapika ndo wanakula ndo nyama zao. Ndo chakula hicho namaanisha. Na mtu anaruka naye kabisa mkono nini, ana balance, yani safi safi tu, afu sio kutia huruma wala kunini. Naongei wala haelewi. Mbona sasa tena nimerudi kule kule.
Ndio.
Kumbe bana mimi sikujielewa, sikujinini, mwisho wa siku kumbe bana ile katika maelekezo ilikuwa ni zile nimepewa adhabu.
Umepewa adhabu.
Nimepewa adhabu kumbe na lile jini, unajua jini sio rahisi kukuacha. Ile jini bado lilikuwa linanifuatilia. Ile jini ambayo nilo mara kwanza nikutana nalo kufanya nalo mapenzi, nikaa nimelikimbia kile kijiji ndo kwa mechi kijiji, kumbe na maana bado lilikuwa linanifuatilia.
Sawa.
Kumbe ndo hilo ambalo lilinipa adhabu ya kunipeleka tena kama huko. Niliteseka sana. Kule sasa nilianza kuteseka. Yaani mara sasa nikawa sasa mfanyakazi wa kule sasa bana naambia, mara hiyo fanya hivi, kalete hiyo kamba huko. Sasa kwenda kuleta kamba, naangalia kalete kamba na sikumizwa napigwa na kibao, kamba yenyewe naona ni bonge la joka. Nitakuwa nilichukue nimpelekee, kumbe yule jamaa ananitia. Sasa mimi mwenyewe sijiwezi, ni zito, alafu kamba yenyewe sio kamba, ni joka. Sasa nikasema jamani, napigwa kabisa kusukumizwa na mabutu rucho huko. Watu wako busy na kazi mule, nitakuwa nifanye kazi. Sasa mimi jamani, kazi yenyewe sielewi. Mimi aise. Na ukimwongelesha mtu mwenyewe anaongea ni mmoja, au wale wengine wote wana maana ni mabubu. Sasa basi nitaelewa vipi? Nikasema kweli yani, na napigwa kweli na makofi siku mingi yani, na maana sielewi. Mara mwisho wa siku unashangaa digiza limeingia. Inaamkia tena kesho yake. Kesho yake tena ni kazini hivyo hivyo, yani maelekezo ni nani, mateso.
Okay.
Nilikaa kama inamaanisha ni kama nilikaa zaidi ya wiki 4.
Wiki 4.
Sasa baada ya wiki 4 ndio yule mrembo alikuja sasa yeye mwenyewe tena direct. Akanieleza, wewe unanikumbuka mimi? Nikamwambia da, hata sikukumbuki. Akanambia wewe, mimi ndo niliyokuleta hapa na mimi ndo niliokuwa niko mimi na wewe. Mimi nilikuwa niko na wewe, tulifunga ndoa kabisa, nikakwambia wewe ulinikimbia, ukawa umehamia ukaona umenikimbia, ni mimi sasa ndo nimekuleta huku kukupa hii adhabu. Kumbe namaanisha nilipewa adhabu baada ya kumkimbia kule yule mwanamke wa kijini. Ndo akamenileta tena huku katika msoto huu sasa wa kichawi ili nikome zaidi.
Sawa.
Ehe.
Nikasema sasa jamani, nikasema sasa kwa nini ulinileta huku? Tunaongeana kabisa sasa face kwa face.
Eh.
Sasa kwa nini umenileta huku? Mbona unanifanyia hivyo? Na kama ulikuwa unanipenda basi ungenipa hizo hela zenyewe, mbona nilikuwa sizioni hela zenyewe zinakuwa ndogo, ndio maana mimi inabidi nifanyeje?
Eh.
Niondoke. Na wakati kule niliambiwa kabisa pindi kile na bibi nitakiwa nitapata maokoto mengi.
Ndio.
Na maana sasa maokoto yenyewe sikuyaona, napata yani ina maana vidusko vidogo vidogo. Sasa sio yale maokoto ya ukweli kabisa ya kibabe.
Eh.
Au sio bana? Kanambia wewe ungepata, ilikuwa nitakiwa ufanyeje? Uwe mvumilivu.
Ah, vumilia.
Sasa mimi na mimi uvumilivu ulikuwa ni aba mzee baba. Eti ndo anasema uvumilivu ula mbivu. Da, mimi nikaona sio mbivu, nitazisubiria, nitazigadi hadi mwaka gani?
Eh.
Tagadi tu tagadi mwanangu, mwisho wa siku sasa inakuwa du. Ndio maana unaambia ngoja ngoja sasa. Waga umiza matumbo, inabidi tu ingie front. Ndio ikabidi mimi kukukimbia.
Eh.
Akasema hamna, uliferi afu ulijaribia mwenyewe bahati yako. Ila mimi bado pia nakupenda kuwa na wewe.
Ehe.
Da.
Ehe.
Nikamwambia basi haina mbaya, mimi mwenyewe pia napenda kuwa na wewe, ila sasa mimi nilipolenga zaidi mimi nilikuwa nimeapa tu kwanza mimi maisha yangu yote nitapatiaga kwenye machimbo, nipate madhahabu hayo niauze, nipate madusko marefu, yani maokoto ya kutosha, niwe na mimi bonge la bosi, niwe tajiri kama watu nimiliki mabasi yangu na majumba yangu.
Eh. Eh.
Ah, ndio vitu ninavyotaka. Kanambia yeye.
Mhm.
Kaambia haya poa basi. Poa, wewe usio na wasiwasi. Sasa ngoja nikutoe hapa nikupeleke sehemu ambayo natakiwa niishi tena mimi na wewe. Nikamwambia da, sasa kuishi tena mimi na huko nitakuwa nafanya sasa kazi gani huko kuishi tena mimi na wakati mimi ndo nitakiwa kazi yangu ndio hii niliochagua, au sio bana?
Eh.
Mimi nilikuwa naomba ungenifanyia tu maelekezo mimi nipate mahela mengi, kama wewe si unaweza, wewe una uwezo mkubwa na maajabu ulionao ni makubwa.
Eh.
Nikamlilia sana yule jini.
Ehe.
Ah, akanambia basi ngoja niende ila nitarudi.
Eh.
We kaa kwanza hapa. Nikamwambia hapa hapo unaniacha nateseka, napigwa pigwa, namuona majoka watu siwaelewi na nini. Amna, hao ndo watu wetu tunaoishi nao sisi, na mimi ndo maana nikakuleta huku, ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo usio na wasiwasi wewe, mimi ngoja niende tarudi, au nikutoa hapa nikupeleke sehemu gani? Nikamwambia ah, Mungu anitoa unipeleke sehemu nyingine ambayo niko mwenyewe, mimi siwezi kukaa na nini, afu na ile wanapokula hivyo vitu vyao mimi sivielewi.
Eh.
Sasa mimi nitakuwa nakula nini? Nitakufa huku na njaa.
Mhm.
Akanambia sasa nafanya hivi, twende.
Mm.
Kweli nikaondoka naye yule bana jini, na kuondoka naye sikuondoka naye kwa kutembea.
Ndio.
Alinishika tu mkono.
Eh.
Nikashangaa, nikajikuta nipo kwenye bonge la nyumba zuri.
Ehe.
Yaani nilijikuta tu niko kwenye bonge la nyumba zuri, mule ndani pananukia utuli, safi safi, tuko tu mimi na yeye. Kila kitu yani wawili tu.
Wawili tu. Mm.
Kila kitu yani ni smart, safi safi.
Sawa.
Tuko wawili tu.
Mm.
Kucheki bonge la bedi kubwa, screen nini. Yani mafriji si nini, yani uhakika.
Mm. Mm.
Ikabidi mwamba ni vimbe.
Ehe.
Katika mwamba kuvimba na nini kweli kuna huku. Siku ya kwanza pili tumelala, siku ya tatu ya nne. Ila yeye sasa kule wakati tunaishi naye huko kwenye ile jumba pale ndo nilimuona uhalisia wake.
Mm. Eh.
Kwa sababu ndo niliona kabisa chini ana kwato.
Mhm.
Kwato hizi kama za ng'ombe hizi.
Za ng'ombe hizi. Mm.
Alafu sasa na kondoo nikamwangalia vizuri hata macho yake. Unajua jini waga halina macho kama ya kwetu ya kawaida hivi. Wewe na macho fulani hivi kama kwanza yanazungukaga hivi.
Ukimwangalia. Eh.
Yanazunguka kabisa hivi kama gorori. Yaani waga sio eti kabisa tele macho yake tayari eti macho kama yetu hivi anaganda.
Mm.
Hamna, yanazunguka zunguka hivi anacheza. Ndio yani kumwangalia nikamkagua makucha manini. Ah, nikaona yes, sawa sawa.
Eh.
Ile kimya kimya, lakini sitaki kumgandia sana ile. Sio kidoubt sana kwa kushangaa hivi anakuwa anaona kama vile unamchungulia. Anaweza kushangaa amekubadilikia hata bonge la kibao moja matamano ule kibao chake unaweza ukapadi huko.
Ah.
Wale bana ni watu walijali wa bana vitu basi, unajua mashetani.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nikaa na stay naye ndio hivyo hivyo mwamba na nini.
Eh.
Mwisho wa siku sasa nikamwambia da, sasa mimi nitakuwa nakaa bila job na nini. Akaniambia kazi gani? Hela zipo. Unataka nikuonyeshe hela?
Eh.
Nikamwambia nionyeshe hela.
Mhm.
Babu mzee aliniambia njoo, kuna store yake kabisa. Kwa hiyo ana store yake amefunga kabisa na kufuli, akanifungulia, akaingia, akaniambia ona babu, mabando ya hela yani yamejaa mule magetoni, mabando na mabando hela yamejaa.
Mm.
Yani chumba hicho kimejaga madusko tu, yani maokoto yamejaa.
Pesa.
Akaniambia hizi hela zote utazimaliza wewe. Sasa nikikupa hizo hata huko ukienda ulayani huko kuishi na wewe huko unapotaka labda uishi, hizi hela utazimaliza.
Eh.
Sasa unakupa masharti, mimi natakiwa wewe, mimi ndio uwe, yani mimi ndio niwe mama mwenye nyumba, yani unioe mimi ndio niwe mke wako, na sitaki uwe na takataka nyingine aina yoyote.
Eh. Mhm.
Sasa nikamwambia hapa, nikamwambia ni sawa kabisa.
Ni sawa. Lakini sasa mimi nikaona sasa kuoa jini huyu hata ukizaa naye mchidi uone. Kwa sababu kuna mshikaji wangu bana alishaga, yani alishamuoa ni jini kweli. Jini yani alimuoa kabisa jini. Yani yule jini ilijibadilisha likawa kama li sister dutu lizuri na nini, demu kali kweli, akapeleka ilikuwa ni Zenji Mzanzibari.
Ilikuwaje?
Mshikaji kweli akamuoa nini fresh yule jini na nini, afunga naye ndoa kila kitu, akana stay naye fresh. Yani kila kitu safi. Lakini sasa alipopata mimba yule alienda kujifungulia kule kwao.
Huyo jini.
Yule alikuwa anampeleka hadi majini, wanakanyaga maji nini au wananyoka, anaenda hadi kwao yule jini katikati ya bahari ndio anaenda hadi kwao. Na mwisho wa siku sasa mwamba kujifungua mtoto majirani nini na watu walikuwa wanasikia mtoto analia tu mule ndani, lakini wanaona huyu mwamba mbona mke wake sasa tumuonagi, afu na kuna mtoto mdogo analia mule ndani kwake.
Sauti tu inasikikaga.
Ni sauti tu akatoto mpaka akakuja akakua kabisa, alipelekwa kwao mpaka leo mwamba inamaanisha anaishi na ile jini, lakini watoto wote wanapelekwa wapi? Wanapelekwa kwao na majini, huwezi kuruhusiwa kukaa na mtoto. Sasa mimi nikaona da, sio issue hii, itakuwa kama huyo mshikaji wangu huyu kuzaa lazima mtazane ndio, lakini mtoto anapelekaga kwao, huwezi kukaa naye wewe.
Kwa nini?
Au sasa ule mtoto nafikiri wewe utastay naye vipi wakati mtoto tayari ni jini, so hana ile jinsia na uasilia wa kibinadamu. Yule ni jinsia na uasilia wa ujini. Kwa pia naye atakuwa na kwato. Tofauti ya makucha, macho, kila kitu tofauti ni kubwa, hawezi kukaa na binadamu na watoto wenzake kucheza nao. Kwa vitu kama hivyo sasa ndio nikasema sasa da, mimi nikabidi nikubaliane tu bana niishi naye. Nimeishi naye, nimeishi naye, nimeishi naye, nimeishi naye. Mwisho wa siku kasema tu bora niendelee tu kuishi kwa sababu nimeona maokoto yapo, nitafanyaje bana. Kweli mapenzi yakakolea, tukawa tunaishi hivyo hivyo. Sasa pale kuemea anaenda yeye mwenyewe na analeta kweli maemezi kila kitu. Yaani mimi namaanisha sitakiwi nitoke nje. Nende wapi wala nifanye nini?
Ndio.
Yaani mimi ni kwenda toilet, kama ni toilet, kama ni kuoga ni kuoga. Kule mule kuna juice, kuna soda, nini kitu chakula, kila kitu. Namaanisha ni kutulia. Hamna toka nje wala kufanya nini. Basi poa, nikaa ndo hivyo. Yaani nguo akienda kuna nafanya shopping, nguo nanunuliwa naletewa. Kiatu nanunuliwa naletewa. Vyote ninavyotaka na maana naletewa.
Sawa.
Kwa hiyo kila kitu ninachotaka hela si ipo. Akitaka sasa wewe nikikupa hela, anaambia mimi nikikupa hela nikikaa nazo mfukoni, anajua nitafanya matumizi gani. Hela ipo na yuko na mimi.
Yep.
Mbona basi poa, nikaendelea kustay naye.
Okay.
Fresh fresh, mara mwisho wa siku Mungu saidia, kumbe bana mara akapata dundo. Baada ya kupata mimba bana, ujauzito. Basi fresh, mimi akanambia bana mimi mpaka saizi na ujauzito. Yeye ndo alionambia. Yeye mwenyewe bana mimi saizi na ujauzito. Ya, ilikuwa imeshapita kama miezi mitatu ndo akanambia mimi na ujauzito. Ujauzito wa miezi mitatu. Ambia basi poa, haina noma. Yaani nilivyoingiza ujauzito ile siku akunambia.
Yeah.
Mpaka baada ya miezi mitatu ndo akawa ameniambia. Yaani ujauzito umeshafikisha miezi mitatu.
Sawa.
Ndo akanambia bana mimi saizi ujauzito wangu na miezi mitatu. Basi poa, haina mbaya. Basi sasa kaa utulie kabisa, mimi ni mke wako nilikwambia. Na kwani kwenu ni wapi? Nikamwambia da, si kwetu bana, ni huko Musoma. Musoma ndo sehemu gani? Nikamwambia Musoma huko, yani kuna kijiji fulani Musoma huko. Basi poa, utakuja twende kujitambulisha nani? Kwa bi mkubwa wako. Nikasema basi poa, haina mbaya. Da, fresh, tukaendelea ni miezi 6 mara miezi 4 mara 5 mara 6 huku na huku mara 7, tunaendelea kuishi tu safi safi na nini, tuko wawili tu mule ndani.
Sawa.
Yeye kila kitu ndo anaemea, yani kila kitu anachofanya anafanya yeye mwenyewe.
Kwa hiyo kazi yako ni nini inakuwa?
Mimi kazi yangu ni kukaa, ni kula, kutulia na kumpa penzi yeye alizie tu. Yaani kwa amenikubali, amenipenda mimi niishi naye.
Sawa.
Basi mimi nikaa sipigi weki. Kwa hiyo kazi tena kule na wanangu wakawa wanashangaga niliendaga wapi na nini, vitu kama hivyo. Mimi niko Kozimba na sina phone wala code number ya mtu kusema kumpigia simu mshikaji wala nini. Sina simu wala sina contact zao.
Sawa.
Nikaa nimetulia tu. Kwa hiyo mimi tena nikaa kama vile kibenteni. Kwa mtu akutuliaga ndani tu, nimewekwa na mama mtu mamdi. Nikaona sio issue. Kana mimi nimevimba tu, nikaona hapa kweli. Mimi nikana mlia target, lakini kichwani kwangu kasema lakini yule jini ile stores kuna madusko kibao. Yale maokoto nikienda na mimi mwanangu kama limejipindua nikaja nikachota hivi. Kwa sababu naishi mimi mwenyewe hapa magetoni. Au sio bana, na majirani wako mbali. Yaani hiyo nyumba yenyewe hiyo iko, yaani hiyo nyumba tunaoishi inaonyesha yani tuko ni bonge la banga kweli, ni mjengo kweli, sio eti mjengo wa kitoto. Lakini huo mjengo umejitenga, uko mbali na watu sana.
Uko mbali na watu.
Hiyo raia wa kawaida mbali sana babu. Yaani ina maana ni mbali mno kusema kutembea labda kutoka hapa kwa mfano eti Mwanza mjini labda uende wapi, labda sasa tuseme labda Sirari. Alafu labda kwa mguu ndio uone nyumba. Yaani mbali kishenzi.
Huwezi kufanya hiyo safari.
Yaani usafiri yani ndio, yaani usafiri kutoka hapa ndio kukutana na nyumba.
Sawa.
Kwa hiyo inakuwa ni mwano.
Kwa tulikuwa tunaishi tu safi safi na mimi nikaa nimetulia. Poa, sina wengi, ila nilikaa nawaza tu nimpige yale madusko mule ndani. Lakini tena akili nyingine inakuja sasa, huyu kama kule tu amenipata. Nikipiga haya madusko kweli ndio nitatoka nao. Na maana kule unaweza kuwa kuna walinzi wake mule mule ndani, mimi siwaoni.
Waone.
Nikaona basi poa, so issue, ngoja tu niendelee kupoa naye. Mwisho wa siku mara miezi 9.
Miezi 9.
Miezi 9 dundo hilo limefikisha. Ndo akanambia da, yani mimi naanza kujisikia vibaya vibaya, maana nataka kujifungua ila natakiwa niende hospitali. Nikamwambia sasa hospitali ni wapi? Si nitakuwa nikupeleke? Akanambia da, mimi hospitali nitaenda tu mimi mwenyewe, usio na wasiwasi. Nikamwambia sasa utaendaje wewe mwenyewe? Si inabidi tuende wote na mimi ndo nikupeleke hiyo hospitali, kwani hospitali hapa inapatikana wapi? Kana mimi hospitali ndo najua nitaenda mimi mwenyewe. Kweli mwisho wa siku night night nasikia yeye analia night, mara akapotea. Potea night, kumbe ndo akawa ameenda sasa hospitali kwenda kujifungua huko kwao.
Hospitali za kwao.
Za kwao huko. Sijua kwao huko tena hospitali za kwao mimi sizitambui wala sipajui hata kwao. Fresh akawa ameenda amejifungua nini huko safi safi. Baada ya siku mbili tatu nilikaa nalala tu mimi mwenyewe siku mbili tatu hizo.
Alafu umesema alifika mpaka miezi 9 akajifungua. Miezi 9 tunajua ni utaratibu wa kibinadamu.
Wa kibinadamu.
Sasa yule aliamua akufanye uone kama ni binadamu ile au ilikuwaje yani? Kwa sababu wao sidhani
Sasa hapo umeona, sasa hapo umeuliza swali zuri sana. Na mimi mwenyewe nilishangaa sasa, kwa sababu binadamu ana miezi 9 mimba yake. Sasa na hili ni jini, naweza likaa nina miezi 9 kweli au nenyewe ndo limenirudisha nini au limeniglibu mimi akili yangu hadi najua ni vipi, kwa sababu sitaki na mimi niliulize zaidi, kwa sababu nakuwa naogopa naweza likanizuru. Ikabidi na mimi nitulie tu niseme haya. Nilikubali tu, lakini mimi mwenyewe sikuulizia moyoni kwangu kama kweli kibinadamu kweli ni miezi 9. Sasa je, huyu sio binadamu halisia, ni jini, shetani, anaweza naye ikawa hivyo. Poa, lakini mimi sikudoubt sana, nikaona tu baridi mradi nini kiumbe poa nikione. Nikaa kweli nimeona kiumbe kweli. Baada ya siku 2 3 4 5 nilikaa na mbonji mwenyewe mule magetoni mwenyewe tu. Na mimi sasa ile off tena na kuogopa, nikaa sio nasema wewe mwenyewe naishi nini namna gani, mimi sianyi. Kwa sababu hata nikisema mule nifanye nini labda kuna walinzi mimi siele. Ila na mule mule ndani kwa hamna maajabu yote. Nikaa tu yani utulivu ametulia.
Utulivu tu.
Na mbonji tu fresh kweli, naamka na mimi nenda naoga na nini, badilisha nguo, mimi na cheki zangu kichupa tu. Taarifa habari sio nini, ma TV kila kitu yani. Nakuwa na shuhudia zangu fresh.
Ndio.
Ala mwisho wa siku akatokea pup na katoto. Anakanyonyesha katoto nini, anafurahi anacheka, ni mtoto wangu awe mtoto, sawa. Nikamwambia sasa mtoto vipi, umempa jina kwenu? Na mimi nataka nimpe jina la kwetu. Anambia sisi kwetu alikuwa katoto ka kiume. Akamwambia sisi kule kwetu nimemuita Samiri kule kwao. Samiri.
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 Okay.
So je, wenyewe Samiri. Ananiambia oh, Samiri. Sawa sawa. Sasa mimi mwenyewe huku kwetu kwa sababu aka nika kiume, mimi nakata kakaita jina la dingi yangu mimi. Mwite tu basi tutamuita Abdalla.
Mzee Dula.
Mzee Dula.